Sasa nini kiliendelea pale mara baada ya wewe kwenda naye yule jamaa yako, bosi wako, kwa huyo mganga?
Baada ya kilichofuata hapo, tulikuwa safarini tunaelekea makaburini. Wakati tupo njiani, ndipo mganga akaniambia kijana huyu anatakiwa atusubiri hapa, kwa sababu hii dawa yeye haimuhusu, inakuhusu wewe hapo. Kwa hiyo kijana, unatakiwa tusubiri hapa, sisi twende, tukimaliza tutakufuata hapa, tutaondoka nyumbani.
Kwa hiyo ukaachwa sehemu.
Basi wao wakaenda wakafika hadi huko, maana ilikuwa sio mbali sana na pale. Wakafika pale na walipofika pale yani ilionyesha kama kuna watu wengi sana waliwazunguka. Wakafika pale kwenye mti mkubwa, maana eneo lililokuwa kulikuwa na mti mkubwa kama mbuyu hivi, na ulikuwa na makaburi. Wakafika pale na mbuzi wao. Mimi wakati nawasubiri, wakati huo na ambaye nilipokuwepo nawasubiri, kulikuwa na hali ambayo sio ya kawaida, yani kama wingu lilianza kutanda ile kwa mbali sana. Sasa wakaanza kufanya mambo yao, na mimi kumbuka muda huo kuna chungulia chungulia,
Yaani sehemu walipokuwa wao na wewe hakuna umbali.
Ya, hakuna umbali sana. Nikawa nawachungulia. Sasa muda huo sasa nikasema ngoja bwana, hata nisogee sogee tu niangalie kinachofanyika. Mara ghafla bundi wale, si unajua bundi. Bundi kama wawili, mara waje wanipitie mbele, ile si unajua lesi wapite lesi. Wanipitie mbele. Mara paka, milio ya paka ile sielewa, mara radi zile. Sasa kwa kutokana na uoga nikasema labda ngoja niwafuate pale walipo. Lakini pia nikiangalia mbele kulipo watu wengi wamejaa. Alafu inaonyesha mganga kama katika ile kaburi, yani kama kafanya kitu, yani kama maiti imekuja juu. Maiti ile.
Kwa hiyo unavyoona
Yani kwa mbali sana, yani kama kuna kitu kimelala juu ya kaburi, yani inaonyesha ile ni maiti. Wakafanya tambiko lao na kaburi inaonyesha kama limechimbwa. Kumbuka ajenda na machepe. Kaburi inaonyesha kama limechimbwa. Wakamfukia mbuzi yule mzima mzima kwanza. Nikabidi nisogee, niendelee kusogea. Blaza yule anafanyiwa mambo yake, ile akawa anafanyiwa dawa dawa zake. Sasa mganga akawa anamuuliza swali blaza, unajua mpaka sasa hivi umebakisha kafara ngapi? Sasa hilo swali alivyoulizwa hivyo, kutoka yaani uoga wote ukatoka, ikabidi nisogee sasa niwasikilize. Kafara gani hiyo? Maana kumbuka tulipo ni Bagamoyo. Afu tukio lolote likinikuta wazazi wenyewe hawawezi akajua. Na hofu wenyewe niliyokuwa nayo kwa naambia nangu wanajua labda hata nitoa mimi hapa. Blaza akakaa kama sekunde kadhaa hivi. Analifikiria ile jibu kulijibu. Kisha akajibu akasema nimebakisha kafara 16.
Wakati wanazungumza wewe unayasikia na uko pembeni.
Yaani sio karibu sana na pale. Mbali kidogo lakini kuna yasikia kwa sababu eneo lile pale lilikuwa tulivu. Ambaye nimebakisha kafara 16. Mganga akamwambia kafara ambayo unatakiwa uje kuitoa Jumaa unaijua? Uje na nini? Akaambiwa anatakiwa aje na mtoto mchanga na mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa, yani hajawahi kuingiliwa ambaye wenyewe wanasema bikra. Na aje amfukie mwenyewe kwa mkono wake, yani aje amfukie yani kwenye shimo.
Yaani kuna vitu ambavyo wameagizwa.
Ambayo kafara ambayo inaofuata. Na yule mtoto mchanga anatakiwa amtwange kwenye kinu damu yake ile pale ainywe. Baadaye alipomaliza hapo, mimi nikabidi sasa ninyate nirudi nyuma baada ya kusikia vile. Ninyate nirudi eneo lile lililokuwepo.
Tunakutisha.
Na hapo bado kumbuka muda huo, yani muda huo huo wao wanavyofanya nani mambo yao, bado ile mipaka ile mibundi bado inaendelea kunisumbua ile.
Yaani inakusumbuaje?
Yaani yani milio ya paka unaisikia afu uioni.
Paka
Bundi lakini umuoni, afu unamsikia kama yupo karibu yako.
Umuone tu unasikia.
Lakini bundi wale wanakupitia mbele, unajua yani wanapita ni kama wanakupagawisha ile. Afu mara ghafla umuoni. Walivyomaliza wakanipitia pale, hawajajua chochote, sijajua kama wamegundua au hawajagundua, hawajajua chochote kama nilikuwa nawasikiliza. Wakanipitia pale tukarudi nyumbani. Siku hiyo muda ulikuwa umeenda sana.
Kwa hiyo mganga akapendekeza kama tulale, yani yeye tulale. Then kesho tutaondoka. Maana mimi dawa yangu alinipangia ile siku ambayo blaza kafara yake ambayo aliambiwa aje kuitoa. Na mimi ndio siku hiyo nitafanyiwa dawa yangu, yani dawa zangu zile za kwanza kwanza za kuanzia zile. Tukarudi hadi kwa mganga. Tumemaliza pale, mganga akafunga funga vitu vyake. Kamaliza, yeye akaelekea kwenye chumba chake na sisi akatugea chumba mimi na blaza. Tukalala mpaka imefika asubuhi. Akapigiwa dereva simu aje kutufuata. Dereva alitufuata na tukarudi hadi nyumbani.
Na ukiwa unajua hizo siri zake, ulichukua hatua gani? Labda kuna namna ulimuuliza maswali ama ulikuwa tu unabaki tu unajua, ama alikuongelesha kitu chochote?
Yaani mpaka tunafika nyumbani hajaniongelesha chochote. Hajaniongelesha chochote. Na sikumuuliza swali lolote, nilipanga nimuulize nikajua labda tutaenda wote hadi pale makaburini. Kwa maana sikumuuliza chochote, ila nikapanga bwana kabla ya siku ya Ijumaa nimuulize maswali yangu, kwa sababu hata nilipokuwa namsindikiza kwa mganga hakunishirikisha chochote, na hata mambo yenyewe yalikuwa yanatokea, nikajua labda biashara zake zinayumba, si unajua. Kwa hiyo yale vitu anavyovifanya, japokuwa nilikuwa naviogopa, lakini najua labda biashara yake ilikuwa inayumba yumba.
Na ulikuwa unajua zile dawa ni kwa ajili ya mambo yake.
Kwa ajili ya mambo yake. Kwa ajili ya mambo yake.
Uliogopa kwa kuona
Kuogopa lazima, yani kuogopa lazima. Ukisema eti vitu hivyo vyote vinatokea afu mtu hata kama una uzoefu nao, kuogopa lazima. Nikarudi nyumbani hiyo siku, nyumbani kwetu kulikuwa na sherehe. Kulikuwa na sherehe, dada yangu yule alikuwa anaolewa. Baada ya sherehe kuisha jioni sasa nikafunga safari, maana sio mbali sana na pale. Nikafunga safari nikaenda hadi kwa blaza. Yaani sio mbali sana, yani sio mbali ile sana ile, kwa sababu silikwambia nilienda kupiga show kwa nyumbani kwake kulikuwa na party. Sio mbali sana. Nikamfuata blaza, nikamwambia blaza, kuna maswali nataka nikuulize. Kabla ya Ijumaa kwenda kufanywa hayo madawa. Nikamwambia dogo, maswali gani? Maana anakuwa anapenda sana kuniita dogo. Japokuwa jina langu kuna mtaja tajia akiona akuliclaim sana. Nikamwambia maswali gani? Nikamwambia blaza, mambo bado sijaelewa na kusindikiza kule bado sijajua lengo lako nini. Maana mimi sikusema nataka utajiri. Ile nilisema tu nataka unisapoti kwenye mziki. Akanijibu alichonijibu akasema, dogo, usiwe na haraka. Kumbuka mziki mgumu. Na hapo ulipofikia wewe ni msanii mdogo mdogo sana mdogo. Ili ufike huko lazima usafishe nyota na mambo mengine yafuate. Kwa hiyo usiwe na haraka. Na alafu tunapoenda huko unavyokuweka karibu na mimi ili nipate kumshawishi mganga aweze kukusaidia kwa haraka. Nadhani hata wenyewe umejionea pale, si umeona? Nikamwambia ndio. Na dawa zako alikwambia utaianza lini? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo usiwe nini? Usiwe na haraka. Wewe tulia. Kwa majibu yake yale pale hakunitosheleza sana, ila nikabidi nimuitikie tu.
Akawa anaendelea kukusupport.
Yaani hiyo siku tulivyorudi, kumbuka tulirudi ni Alhamisi yake, tulienda Jumatano. Ilikuwa Alhamisi yake, Ijumaa kesho kutwa tunataka tuende. Bado mambo yako pale pale, bado tukawa tunaenda kwa mganga
Ambapo safari hiyo ya Ijumaa ilikuwa ni special kwa ajili yako ama kumalizia?
kwa ajili wote wawili. Wote wawili. Yeye anaenda, yani siwezi nikasema anamalizia kwa sababu aliulizwa swali umebakisha kafara ngapi? Na akajibu yeye mwenyewe 16. Sasa hiyo siku yeye aliniambia yuko busy, ambayo ni Alhamisi hiyo. Akaniambia dogo kidogo niko busy. Ya. Ila jiandae Ijumaa tunaondoka. Kamwage mama yako tunaondoka. Nikamwambia sawa. Niliporudi nyumbani, kumbuka kulikuwa na shughuli kwetu. Shughuli iliisha. Lakini unajua ndugu ndugu wale wapo. Mimi mwenyewe kwa sipendi sana kushinda nyumbani sana. Kwa hiyo siku alihitaji nishinde nyumbani kuanzia hiyo siku mpaka kesho yake na kesho kutwa yake. Ikabidi nimpigie sasa blaza, nikamwambia nyumbani kwetu hapa kutoka shida. Maana mama kwa ananiambia unapenda sana kuzurura, hata kazi yenyewe uende kufanya. Bora tungejua kitu kimoja unaenda kufanya nini? Kazi. Kwa blaza nyumbani kwetu alikuwa pajui. Ila nikapiga simu nikampa mama aongee naye. Kwa blaza akaongea naye, bwana udogo kuna kazi nataka nimpe. Yaani akatumia kama trick hiyo ile kumtoa. Dogo kuna kazi nataka nimpe, maana jana tuliondoka ni kazi ya duka. Sasa unajua mzazi anataka mwanae afanikiwe afu afanye kazi.
Kwa hiyo mama akakubali. Hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi hiyo hiyo. Najua blaza alikuwa anahisi kwenye harakati. Yaani kichwani mwangu kwa nawaza. Alikuwa kwenye harakati kwa sababu aliambia Ijumaa na hiyo kafara aliyoambiwa ambayo mwanamke ambaye hakuingiliwa mtoto. Kweli Ijumaa tukaondoka, dereva akachukua gari akatupitia pale na blaza tukaondoka. Sijajua sasa hiyo kafara yenyewe aliweka maana sijajua nyuma ya buti, maana tulipanda sisi wenyewe kama vile tulipokuwa watatu.
Ulitumia njia gani?
Tulikuwa watatu vile vile. Tukafika hadi kwa mganga. Akatukaribisha. Siku ya kwanza kwenda kwa mganga na ile siku ya pili ilikuwa ni hali ya kawaida tu, ilikuwa haitishi sana. Lakini siku ya tatu kidogo ilikuwa yani kwangu mimi ilikuwa sio kawaida.
Sababu gani? Kulibadilika ama nini
Kwa sababu sijajua sasa ni mganga, yani waganga wote wanakuwa vile ama yule pekee yake, kwa sababu yule alikuwa zaidi ya mganga.
Alikuwaje?
Tulipofika ndani, kumbuka ile siku ya kwanza tulikuta watu wamelala pale na wakiwa na damu. Siku ya pili hatukuwakuta. Sasa sijajua alijiandaa kwa sababu ya blaza. Ila siku ya tatu hii tulivyoenda tumemkuta yuko busy na tambiko lake. Sasa anafanya sijui tambiko kuhusu yeye mwenyewe, sijui kwa sababu yetu sisi wawili, maana pale alipokaa kuna viungu kama viwili.
Mungu ikoje?
Viungu kama kawaida tu, ila ndani yake sasa kuna damu ambayo ni mbichi, inaonekana ni yani sio ya siku nyingi, ya siku ya leo leo. Na akiwa anainywa hapo anaongea na maneno fulani kama kitambiko. Yeah. Baada tufika pale kidogo imeniingia hofu, yani sio kama wote hofu ilikuwa pale ingie. Ukifika pale kulivyokaa kaa mara mafuvu. Sasa siku hiyo iliongezeka, kulikuwa na midoli ya ajabu, yale midoli kaifunga nini wanaita sanda. Midoli ya ajabu hii ya kuchezea watoto, lakini ya ajabu ajabu kidogo kaichora chora.
Yaani kulikuwa kuna vitu tofauti tofauti.
Yaani kuna vitu vimeongezeka.
Unaweza ukawa unavikumbuka hiyo baadhi ya vitu tofauti tofauti.
Kulikuwa vibuyu pale tulivikuta vile vile na manyangake. Kwa hiyo pale pale tuliwakuta ni mafuvu. Sasa sijajua ile ni ya watu kweli ama ni midoli. Kuta mafuvu kama matatu afu kayafunga kamba, yani maana yake ukivaa ni unakuwa kama mkufu. Tukuta ya mafuvu, midoli na nyoka ipo kwenye nini, kwenye kinani fulani hivi, kibakuli fulani hivi.
Nyoka mzima ama?
Mzima kabisa, ila sio mkubwa ile sana. Yeah. Na mwenyewe nguo alibadilisha, yani siku ya kwanza alikuwa tuliyemkuta alivaa kawaida tu, yani alivaa ile kaniki ya kawaida, lakini siku hiyo alivaa kaniki nyekundu na chini nyeusi. Tulipofika tu akasema hatuhitaji kuchelewa, tunahitaji tuanze tiba yetu. Ila kabla ya yote tunatakiwa tuanze na wewe hapo ambao ni blaza yeye mwenyewe. Blaza akasema sawa. Akasema naomba kidogo udogo atupishe. Ikabidi niwapishe, nikatoka nje. Wakaongea maneno yao, sasa sijajua pale kwa wananiongelea ama wanaongelea, lakini maneno kidogo alichukua muda.
Ndani maongezi yake.
Kumbuka lile jengo lilikuwa jengo bovu, lakini madirisha yake yalikuwa kama yamepigwa mabati. Ikabidi nisogee nianze kuwasikiliza, lakini katika maongezi yao pale sikusikia kama wananiongelea. Nisikia yani mambo mengine kabisa. Aliulizwa ile kafara tuliyokubaliana umekuja nayo? Blaza kujibu. Ilikaa kama sekunde kadhaa hivi hakujibu. Mara ghafla nikasikia sauti akasema udogo kamuite. Kwa hiyo pale pale nikasikia we dogo, maana anapenda sana kuniita dogo. Dogo, we dogo uko wapi? Nikabidi sasa ninyate, nijifanye nimetokea uani, yani kama nimetokea chooni. Sasa sijajua pale alishindwa kujibu, alihisi kama namsikiliza ama alihisi vingine. Maana ile swali ya kujibu.
Na wewe kitu gani kilichokuwa kinakufanya uwe unanyata labda kujaribu kusikiliza maongezi? Au una hofu labda ya namna yoyote ama kitu gani kinakupa shauku ya kutaka kujua kinachoendelea?
Kilichonifanya mpaka niwasikilize kwa sababu nilikuwa na yani nahofia sana, hata maana na waganga nawajua vizuri masharti yao. Yaani kwa nataka labda nisikilize masharti anayopewa yule blaza. Je, na mimi nitakuja kupewa hayo hayo? Kwa maana nilivyozunguka nyuma, blaza akaniuliza ulikuwa wapi muda wote? Nikamwambia nilikuwa uani. Ndio muda wote nakuita uitiki? Nikamwambia nilikuwa haja kubwa. Akaniangalia usoni akamwambia kweli una uhakika? Nikamwambia ndio kweli.
Ila yale maswali yake yalikuwa kama na utata fulani. Yaani kwa nahisi huyo kashagundua nini, kwa nawasikiliza. Akasema sawa, kama kweli twende ndani. Hasa kutokana na ile hofu kuhisi labda washajua kama nawasikiliza, ikabidi sasa nigome kuingia ndani. Nikamwambia bwana blaza, nitawasubiri hapa hapa. Aba hamna, unahitajika twende ndani. Kanifosi, nikakubali. Nikaingia ndani. Nilipofika pale mganga akanipa kaniki, akamwambia hizo nguo unabadilisha, unatakiwa ubadilishe. Akanipa kaniki, nikavaa. Kumaliza pale vile viungo ambavyo vina damu, mganga akakichukua kimoja akanywa. Sio chote, yani akapiga, yani akanywa kama mara mbili.
Yaani kama mafunzo kadhaa.
Afa akasema kuna maneno tumfuatishe wote, yani maana yake mimi, yeye na blaza, kila akinywa. Alipomaliza akampa blaza.
Na hayo maneno wewe uyakumbuka?
Siyakumbuki. Yani zaidi ya tawile, yani ile neno la mwisho tawile basi.
Ambao tawile anasema yeye hapa.
Yani wote tunasema, lakini kuna maneno kwanza unaanza kuyafuatisha afu baadaye ndio unaelekea tawile. Baada hapo akampa blaza. Kwa ufahamu wangu nikajua labda blaza atakataa, yani kunywa ile damu atakataa. Lakini cha ajabu akanywa.
Ila hakugundua kwamba damu ni ya nini.
Na mwenyewe nikuona hofu kwa sababu ile siku tuliwakuta watu wakiwa na nikaona sasa ile hofu imenijaa, nikajua labda ile damu ya watu au ndio ile kuku ambayo ndio anachinja kwa mdomo afu ndio damu ile. Ila kwa kuku kujaza ile chungu kijai vile uongo. Baadaye baraza alipomaliza naye akaambia maneno yale afuatilie, afatishe. Kisha akaambia mganga, akamwambia anipe mimi hapa sasa. Mimi nikawa napokea lakini ile kiuoga, yani nikaona kama nakataa. Mganga akasema usiogope kijana, kunywa. Hiyo ni kama kinga na kukutambulisha kwa mizimu. Nikamwambia bwana nikamwambia blaza, yani hapo namgeukia blaza, nikamwambia bwana blaza, hii siwezi. Kwa blaza akabidi anitetee.
Hiyo ni damu.
Yani damu mtu uijue ya nini?
Na ni bado mbichi kabisa unaisikia harufu ya damu, maji tu mekundu.
Yani ile yani ile ni ya leo leo. Yani kama mfano labda ingekuwa mtu yani kuku kachinjwa pale au kitu kimechinjwa. Yani inachemka kabisa, unaiona kabisa ni ya moto, hii ya leo leo mbichi. Kwa maana blaza pale akamua nitetee. Ambaye bwana huyu bado mgeni, ila atazoea taratibu. Kwa maana tumfanyie kitu kingine. Kwa hiyo mganga akaamua ainuke, akaenda bandani akachukua jogoo mweupe. Akaja kama kawaida yake, achinje na kisu yeye. Yeye meno. Akamchinja na meno, akanambia nikae kwenye jiwe. Tulitoka nje, akanambia nikae kwenye jiwe.
Ukiwa umevaa je?
Kaniki. Alinipa kaniki nyeusi. Alinipa kaniki nyeusi na juu kaniki nyeupe. Yeye amevaa kaniki nyeusi juu nyekundu. Na blaza hivyo hivyo amevaa kaniki nyeusi juu nyeupe. Sasa ile damu ya kuku alikuwa ananyunyuzia kichwani. Baadaye ile kuku tena anamdumbukiza kwenye maji ya dawa, anamwagia mwagia. Anamwagia tena hivyo hivyo. Baadaye akamaliza akasema tunahitaji kutoka mimi kidogo na blaza wako, afu tutarudi tutaendelea na dawa.
Ukiwa umeachwa kwenye jiwe ama umerudishwa ndani?
Yaani ananiambia nirudi ndani nisibadilishe, nibaki vile vile, ila wanatoka kidogo wanaenda eneo la jana. Sasa sijajua ndio kulitoa kwa fahamu yake, sijajua mpaka leo kilichoendelea pale, wameenda kufanya kitu gani.
Na hata ulipokuwa unaondoka na huyo brother wako, haukuona ameshika labda hivyo vifaa?
Yaani hata kimoja. Sasa mimi maswali yangu najiuliza, aliambiwa alete kitu fulani na kitu fulani, mbona simuone chochote kubeba? Mpaka kuna muda nikapata mashaka hata na yule dereva.
Mara kwenye gari hamjashusha mizigo?
Yaani chochote, yaani maana dereva yule akiwa akitushushaga, yeye anaondokaga hotelini. Mpaka apigiwe simu ndo anatufuata. Na gari pale iliondoka. Yeah. Kwa maana wakaenda, hawakuchukua muda sana ile, wakarudi. Walivyorudi mganga akatengeneza dawa dawa za kujifushafusha zile za kawaida. Akamwambia blaza, huyu dogo unatakiwa kuanzia leo hii, yani wiki hii hapa yote ukae naye mpaka amalize dawa, yani ukae naye nyumbani kwako.
Usirudi nyumbani kwenu.
Ukae naye nyumbani kwako mpaka amalize dawa. Akishazimaliza dawa, mje kwa dawa nyingine ya pili mpaka amalize. Ile dawa alinigia ni ya wiki nzima, maanake ni kila siku lazima uifanye dawa moja.